What's up Tanzania, what's up everybody who's watching Ishi Kistaa, your best entertainment YouTube channel actually. Hapa tunakupa habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania ambazo zimetrendi. Sisi tunakusogezea hapa moja kwa moja. Cha kufanya wewe ni kuweza kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu, pia kuweza kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.ishikistar. Shilawadu bwana, jana usiku wenyewe wanakuambia kwamba wamenusurika kumwagwa damu baada ya kwenda kunyapenya pia habari sehemu fulani kwa star fulani, ambapo chini ya carpet inasemekana kwamba ni Mose Iyobo, japokuwa wao wenyewe hawajathibitisha, lakini kwa zile habari za chini chini inasadikiwa kwamba ni Mose Iyobo bwana. Jana Shilawadu wameweza kupitishiwa kichapo na baadhi ya vifaa vyao kuweza kuvunjwa baada ya kwenda kunyapia habari kwa Mose Iyobo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Sudi Brown ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sudi Brown ameweza kuweka picha ambayo ina alama nyekundu kisha kuandika ujumbe huu: kazi yetu ina changamoto kubwa sana. Asilimia kubwa ya mastaa wanatuunga mkono kwa kufanya maamuzi wanayoyataka kulingana na moods wanazokuwa nazo tunapowafuata bila kutudhuru. Usiku wa leo wakati tukiwa kazini tumenusurika kumwagwa damu na mtu tuliyemfuata kumuomba kufanya naye mahojiano. Kati yetu kuna walioumia viuno, mikono, etc. Kuna uharibifu wa vifaa vyetu vya kazi umetokea pia. Wenzetu wanaendelea na matibabu. Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote na hili nalo litapita. Bado tuna wasiwasi tu kama mhusika ataendelea kututafuta usiku huu kwa ajili ya kutudhuru zaidi. Tunasikitishwa sana na matumizi makubwa ya nguvu dhidi yetu sisi wanyonge wa Shilawadu. Kuna watu watasema Shilawadu wamezidi na kusahau kuwa sisi ni wanahabari kama wanahabari wengine, na kupata habari ni haki ya kila mwananchi kama ilivyo haki nyingine yoyote ile. Kifungu cha 18 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano 1977 na hatimaye kufanyiwa marekebisho mwaka 2005 inampa haki mtu uhuru wa kujieleza na kutoa mawazo, uhuru wa kutafuta habari, kupata habari na kueneza habari bila kujali mipaka. Pia sheria hiyo inampa haki pia ya mtu kuwasiliana bila kubudhiwa na mawasiliano hayo na kufahamishwa wakati wowote masuala yote muhimu yanayohusu maendeleo yake na yanayohusu jamii yake kwa ujumla. Na mhojiwa ana haki ya kukataa kufanya mahojiano hayo au kukataa maudhui hayo yasiruke hewani kwa sababu jinsi yanavyokusanywa sio live. Panapo majaliwa tukutane Ijumaa hii kwenye Shilawadu saa 3 kamili usiku. Imeandikwa na mtayarishaji wa kipindi cha Shilawadu Benedict Noel. Hicho ndio kitu ambacho kimeandikwa na Sudi Brown pamoja na Shilawadu kwa ujumla kutokana na tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2018. Story nyingine inamhusu Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana, sasa hivi ameweza kuamua kitu cha ajabu sana. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea actually, na watu wameweza kupigwa na butwaa. Najua kama hujafuatilia sana utakuwa hufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Nikudokeze tu kwamba Zari ameweza kumunfollow Diamond Platnumz Instagram, kitu ambacho ni cha ajabu sana kutokea na kimekuwa ni kimya kimya. Ikumbuke kwamba hapa katikati kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa katika mtandao wa Instagram pamoja na videos zikimuonesha Diamond Platnumz akihang na ex wake Wema Sepetu, kitu ambacho kimetafsiriwa kwa watu kwamba wawili hawa huenda wakawa wamerudiana. Sasa Zari kwa safari hii hajaweza kurusha vijembe kama ilivyokuwa kawaida yake na ameamua kuweza kumunfollow Diamond. Inawezekana kwamba ikawa ni hatua mojawapo ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Let us keep waiting tuone kwamba issue hii nzima itaendeleaje. Either Zari ataweza kumwacha Diamond au ataendelea kuwa katika mahusiano, kwa sababu wanasema kwamba ugomvi ni kitu cha kawaida sana kwenye mahusiano. So tutaona kwamba na tutakuarifu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. So cha kufanya ni kuweza kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.ishikistar.com. Pia usisahau kutuma message star kuna namba 15670 ili uweze kukutana na star ambaye wewe unampenda na kushinda vocha za muda wa maongezi na zawadi nyingine kemkem ambazo zinatoka Ishi Kistaa. Isha boy Ricky Kisalala San.